أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم به نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah na tutaendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa neema zake kwetu na ukubwa wa fadhila zake na ihsani zake kwetu. Tutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiwango kile ambacho Mola wetu atatuwafikisha nacho. Tumerudi katika darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani. Tunatarajia tumerudi tukiongozwa na taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala. Tulipokuwa tukiakhirisha darsa zetu, tulisimama katika aya ya 26 katika hii Suratun Nisai. Aya ya 26 Ilitanguliwa na aya ndefu kidogo ya 25. Aya ilikuwa inawaongoza Waislamu wanaume waungwana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatihani kwa kuwapa hali ngumu za maisha. Akawaambia, waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minati wallahu a'lamu biimanikum. Aya ilikuwa inahitimisha kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, wa antasbiru khairun lakum, katika hali ya kuwa mtu hana uwezo wa kuoa mke muungwana, kubakia bila ya kumuoa mwanamke mtumwa ni kheri kuliko kumuoa mwanamke mtumwa. Kwa mambo mengi tu, miongoni mwa mambo hayo, watoto wa muungwana huyu aliyemuoa mtumwa wanakuwa ni watumwa wa yule anayemiliki mtumwa aliyekuozesha. Kwa hivyo watoto ni wako wewe, lakini yeye ndiyo mwenye mamlaka, hata kuwauza anaweza akawauza. Watabakia kuwa ni watoto wako, lakini wameuzwa Dar es Salaam. Kwa hivyo ni watumwa wa mtu mwingine huko, baada ya huyu aliyekuozesha mtumwa wake kuamua kuwauza hao watoto uliozaa na huyo mtumwa wake. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anayajua madhaifu ya mwanamume anapokuwa hana mke. Ndiyo maana akaimalizia aya nyingine akisema, wa khuliqal insanu dhaifa. Wanawazuoni wengi wametafsiri maelezo hayo kwamba kimaumbile mwanadamu hawezi kujikontrol, hasa kuyakontrol matamanio yake. Uwezo wa kuyakontrol matamanio yake, shahawati zake, unawezekana pale tu huyo mwanamume atakapokuwa na mke au huyo mwanamke atakapokuwa na mume. Na ndiyo maana katika aya nyingine akatwambia hunna libasun lakum, kwa maana ya kwamba mtu asipokuwa na mke hana nguo. Hal kadhalika mwanamke asipokuwa na mume hana nguo. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala akatoa ruhusa, pamoja na kwamba haivutii, lakini ametoa ruhusa kwa wale wasio na uwezo wa kuoa wanawake walio waungwana, ili wasiende katika makonde ya watu ambayo Allah ameyaharamisha, basi angalau waoe watumwa wa watu ili waweze kupata tendo la ndoa la halali, na watapata watoto wa halali yao, isipokuwa mapungufu itakuwa wale ni watumwa wa mtu. Kwa hivyo yule mkeo ukifika wakati wa kazi atalazimika aondoke kwako, ende kwa bosi wake akafanye kazi. Yeye ndiyo mwenye mamlaka, na huyo mkeo anaweza kwenda kumkodisha kibarua fulani alime ili pesa zije kwa yule bosi. Wewe na mkeo mtakutana jioni. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatwambia kusubiri ni bora, wa antasbiru khairun lakum, kusubiri ni bora kwenu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu sifa yake ni kusamehe. Mwenyezi Mungu sifa yake kurehemu. Hizi ni sifa za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Yuridu Allahu, katika haya aliyoyafafanua Mwenyezi Mungu Na kuyaweka wazi Mwenyezi Mungu anachotaka Mwenyezi Mungu kwenu, liyubayina lakum, kuwabainishia hukumu na njia za kuzifuata. Taratibu hizi alizozielekeza Allah Subhana, amezielekeza taratibu hizo kwa madhumuni mamoja tu, liyubayina lakum, ili Allah tabaraka wa taala kuwabainishia mambo mbalimbali yaliyo na maslahi kwenu, ndiyo lakum. Ameyapambanua na kuyaweka wazi hukumu na mambo mbalimbali, liyubayina lakum, ili kuwabainishieni yale yaliyo na maslahi kwenu. Ay yurshidukum, Allah anawaongoza ila taraiqil anbiyai, anawaongoza mupite katika njia walizopita manabii, wasalihina, mupite katika njia walizopita watu wema, litaktadu bihim, ili nyinyi muweze kuwafuata watu wema waliopita. Hiyo ndiyo maana ya Mwenyezi Mungu kuwachambulieni hukumu mbalimbali. Haikuwa Mwenyezi Mungu hana la kufanya ndiyo maana akaamua kuyasema aliyoyasema, bali Mwenyezi Mungu aliyasema aliyoyasema, aliyahukumu aliyoyahukumu, aliyapanga aliyoyapanga kwa maslahi yetu sisi wanadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotwambia yuridu Allahu, Allah tabaraka wa taala siku zote, Allah tabaraka wa taala wakati wote, Allah tabaraka wa taala katika hali zote, yuridu anataka, anataka fi'lu mudhari, utakaji wa Mwenyezi Mungu kwenu ni utakaji endelevu. Yuridu, anataka Mwenyezi Mungu kuwatakia. Anawatakia nini? Liyubayina lakum, anawatakia awabainishieni nyinyi. Ayuridu Allahu, anataka Mwenyezi Mungu ayufassila lakum, kuwapambanulia na kuwawekea wazi sharaia dinikum, sharia za dini yenu, wa masaliha umurikum, na yale yaliyo na maslahi katika mambo yenu. Hamuwezi kufanikiwa kama mutakwenda kinyume na utaratibu aliyowawekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maisha hapa yalipofika, hai hali hapa ilipofika katika dunia, wala asitafutwe mchawi. Mchawi ni sisi wenyewe tulioamua kwenda kinyume na amri na sheria za Mwenyezi Mungu. Tukaziona sheria za Mwenyezi Mungu zinatuhusu tu wakati fulani wa mambo ya dini, lakini wakati mwingine wa maisha yetu ya kawaida sheria za Mwenyezi Mungu tukaamua kuzipa likizo bila ya malipo. Maisha haya magumu hayatabadilika mpaka pale atakapokuja yule atakayezirejesha sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Lakini maneno ya kawaida, itakuwa vile, itakuwa hivi, nitafanya vile, nitafanya vile, madam mtu haishi na amri za Mwenyezi Mungu hawezi kufanikiwa katika hilo, kwa sababu yeye mwenyewe anaishi akiwa katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Tunakwenda pamoja. An yufassila lakum sharaia dinikum wa masaliha umurikum wa yahdiyakum, na Mwenyezi Mungu anafanya hivyo kuwaongoza, kuwaelekeza sunana alladhina min qablikum, Anawaongoza mupite katika njia za mafanikio waliopita wale waliotangulia kabla yenu. Subhanahu wa ta'ala amempeleka Nabii Muhammad kwetu, ametupelekea kitabu cha Qur'ani kilichokusanya sheria mbalimbali, amewaleta wanawazuoni kututafsiria na kutufahamisha hukumu mbalimbali. Madhumuni makubwa ya Allah ya hadiyakum, anawaongoza Allah sunana, mupite katika njia alladhina, walizopita wale wema ambao min qablikum, waliotangulia kabla yenu. Ayurshidukum ila taraiqil anbiya, Allah anawaongoza mupite njia walizopita manabii, wasalihina, mupite njia walizopita watu wema, litaktadu bihim, ili muwaige. Uangalie mtume alioaje, uangalie mtume alileaje, uangalie mtume alikopeshwaje, uangalie mtume alihukumuje, uangalie mtume aliongozaje. Haya yote huwezi kuyapata maisha yaliyo sawasawa kama hukumuangalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama hukumuangalia Abu Bakari radhiyallahu anhu, kama hukumuangalia Umar, hukumuangalia Uthman, hukumuangalia Ali, hukumuangalia Umar ibn Abdul Azizi, lianna haulai rijalun lana qudwa, kwa sababu hawa ni watu kwetu sisi ni kigezo. Huwezi kuishi maisha ya salama utakapokuwa unaishi nje ya maisha ya mabwana hawa. Sema maneno mazuri utakayoyasema, ahidi ahadi nzuri nzuri utakazojaaliwa, panga mikakati mizuri utakayoipanga, lakini huwezi kufanikiwa kama utakwenda nje na ahadi na amri za Mwenyezi Mungu Subhana, kwa sababu anayetutakia maisha bora hapa duniani, kaburini na akhera ni Allah tabaraka wa taala. Huwezi kufanikiwa. Tunakwenda pamoja. Taib, wayatuba alaikum, na hii miongozo aliyoileta Allah kwenu, madhumuni mengine anataka muelewe pale mlipokosea, ili apate kukupokeleeni toba zenu mutakapomuomba samahani. Wayatuba alaikum, Mwenyezi Mungu kaleta miongozo mbalimbali ili muweze kufahamu mahala gani tumemkosea Allah, alafu tunarudije kwa Allah ili Mwenyezi Mungu apate kuwapokea. Mwenyezi Mungu yuko tayari kutupokea ikiwa tutarudi kwa Allah subhana. Qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Huyo ndio Allah. Kwa hivyo ametuletea miongozo na taratibu mbalimbali. Kama umekosea urudi kwa Allah, na Allah anakuahidi atakusamehe. Subhanallah. Tunataka mfalme gani? Tunataka mtawala gani? Tunataka kiongozi gani? Tunataka sheria gani zilizo bora kuliko sheria hizi alizotuletea Allah subhanahu wa ta'ala? Wanasema ma ba'da albayadhi illa albarasu, ukiona weupe umefika mwisho, ukiendelea kusugua kitakachofata ni mbaranga, hautakuwa tena Ule weupe ulio bora. Maadam sheria hizi ndiyo bora alizozileta Allah, kama tutajikusanya, labda wasomi, labda wenye PhD, labda wana labda wana labda, wakaamua kutengeneza sheria na hukumu, sheria na hukumu hizo zitakuwa nini? Mbaranga. Hizo sheria na hukumu hizo ni mbaranga, na mbaranga ni maradhi ya hatari ambayo yanamruhusu mke au mume yanapomtokezea mumewe au mkewe kufasikhi ndoa, kwa sababu ni maradhi hatari. Na sheria zozote zitakazokuwa nje na kitabu na sunna, sheria hizo ni mbaranga na ni maradhi na yanadhuru. Tupo Waislamu eh? Subhanallah. Anatuambia hivyo Allah, wayatuba alaikum ay yakbalu taubatakum, Mwenyezi Mungu apokee toba zenu, fi maktaraftumuhu, katika yale mulioyachuma na kuyavamia, minal ithmi wal maharimi, katika madhambi na mambo ya haramu. Mungu kakuwekeeni njia za kutubia eh? Katika mlango wa tauba, ukienda katika Riyadha Salihina, tauba zina sharti tatu eh? Ikiwa kosa ulilolifanya lina mahusiano ya moja kwa moja baina yako na Allah, na ikiwa kosa ulilolifanya kwanza linahusu wewe na ndugu yako mwanadamu, alafu ndiyo linakwenda kwa Allah, sharti za tauba zinakuwa nne. Kama suala ni wewe na Mola wako, sharti za tauba zinakuwa tatu. Sharti ya kwanza ni kujuta, kwa nini nilifanya kosa hili wakati nina akili timamu, namjua aliyeniumba, amenikataza juu ya hili. Lakini vile vile sio kujuta tu, kung'oka katika lile ulilolifanya. Hili nililolifanya najing'oa moja kwa moja, sibaki tena katika hili. Lakini sharti ya tatu, kuweka azma kwamba hili kwa taufiki za Allah mimi sitalifanya tena. Hiyo ni tauba katika masala ambayo kosa lake liko baina yako na Allah moja kwa moja. Ama kama ulikata mkungu wa ndizi za mtu, au kama uliongeza sifuri serikalini ukatuibia Wazanzibari wenzako, toba yako Mungu hatoi kubali mpaka kwanza utuombe samahani sisi uliotuongezea sifuri ukatuibia, sote utuombe samahani turidhike. Na wakati mwingine inakuwa bahati mbaya, uliowaibia washazikwa Makunduchi, wengine washazikwa Dendele. Wewe uliwaibia hao na Mungu hakusamehi kama hajakusamehe uliomfanyia lile kosa. Kwa hivyo sharti nyingine ya nne kwa makosa yetu moja kwa moja inakuwa ngumu sana Waislamu. Tahadhari sana kuwadhulumu ndugu zako, kosa lake linakuwa zito, toba yake. Taib, wayatuba alaikum, Mungu amewaletea njia na taratibu mbalimbali ili Allah tabaraka wa taala apokee toba zenu pale mnapoomba samahani. Alafu Allah anatuambia wallahu, na Mwenyezi Mungu alimun, Allah anajua nani alifanya kosa kwa bahati mbaya, nani alifanya kosa kwa kukusudia. Lakini hakimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma, ndiyo maana anatujua akaweka mlango wa tauba, kwa sababu Allah anatujua sisi tuna mapungufu mengi. Lau ingelikuwa Allah kila tunapokosea bakora, saa hizi asingelikuwepo hata mtu mmoja katika dunia. Sio wanadamu tu, mpaka wanyama.
Lakini Mwenyezi Mungu ameweka mlango wa tauba.